Unayafahamu mahusiano, umekuwa kansela kwa muda mrefu kwa ushauri katika mahusiano. Mwanamke ambaye anaachwa na mwanaume kisha kesho kutwa anaonekana kwa mwanaume mwingine, pengine akienjoy maisha, unamdefine vipi kama mtaalamu wa mahusiano kwa muda mrefu karibia miaka 10?
She's living her life. Yeah, man.
Lakini tuna maisha ambayo sisi tunaishi kama Afrika. Leo Diva aachane labda na Atombei, aachane na mumewe, kisha tumuone kwa mtu fulani labda anaburudika. Tunamdefine vipi huyo mtu kwa Kitanzania?
Mi sio mtu wa mila na desturi, so naona tu I'm gonna live my life. Tukishindwana nitapata mwingine kesho yake fresh.
Okay.
Yeah.
Juzi jana I think, kama sio jana ni juzi ulipost cheti chako cha ulicheki HIV. Nafikiri kuna mtu alikuwa akakuataki kwamba akapima HIV and then ukamuonesha tena umepima katika hospitali kubwa bwana, hospitali ambayo inazungumziwa Dar es Salaam. Kulikuwa kuna haja ya kumprovia na kuonyesha Tanzania kwamba uko salama?
Of course kwanza niko salama, hata nikitaka hapa kupima napima. Lakini kingine huwezi ukazusha story like that. And the sad part is nasikia walitumia hata radio yao kuongelea kitu kaa hiyo. Mimi kule nilishahama, I want peace, you know? Ndio maana huwa siwaongelei. If mimi nikitaka niongee nitaweza kuongea vile vile. Lakini sasa yule mimi namuona is so stupid. Huwezi ukasema yeye mtu kaathirika. Umempima? Wewe unajifanya mwana. Mimi nimepima, nimeonyesha cheti changu. Mimi nimesema yeye ana nini? Aonyeshe na yeye. Hana hicho nilichosema hana, simshakijua. Hana na hakika 100%. Alafu mimi yule sitaki kumuongelea kumpa time.
Sawa.
Sababu once kumtag nashangaa kwa kurupuka huko mtu mzima ovyo. Simpendi. Seriously, I don't like him.
Kama ndoa yako ilimuumiza kuona Diva ameolewa eh?
Nilivyoolewa kaumia. Ameona nimepost single lady anajifanya nampenda sana mume wangu, anamuonea huruma. Anamtaka au?
Sawa.
Anamtaka atakuwa. Maana ndo anapendaga vivulana vyeupe.
Atakuwa anamtaka.
Yule anamtaka.
Maana ulienda mbali kidogo kwamba ulimchana kweli.
Anamtaka. Anamtaka. Sema mimi mume wangu na wanaume tofauti. He's not doing men so.
Okay. Sawa. Watu walishangaa, hatujamzoea Diva kuongea. Kuna time kama ulipost hivi tukamwona Juma Lokole kwamba hongera umepitia magumu nini, yuko single hivi sasa, jimbo liko wazi.
Huyu Juma
Juma, kuna watu tukasema kama jimbo lipo wazi bwana, niki alipost, lakini by the way Juma aliposti.
Juma hawezi kuongea hivyo kwa sababu Juma na yule mume wangu ni marafiki wa muda mrefu. Sasa Juma alisema hongera nimepitia magumu.
I think so.
Sijapitia magumu like that, sema ndoa ina ups and downs. Yani hamna ndoa iliyokamilika ile direct. Kuna vitu ambavyo sio tu peke yangu, mimi labda mwenzangu pia namfanya apitie na yeye ananifanya nipitie. Kama isingekuwa vile leo nisingekuwa hapa. Sababu I had to complain kwamba huyo anaingilia my brand, hataki nitoke nini, lakini umeona sasa hivi baada ya kuona naweza kusimama for my brand, mwenye kaniruhusu. Kaniambia unarudi saa ngapi? Nikamwambia saa 8. Haya, take care.
Jamaa wivu umepitiliza.
Sana ana wivu yani, Mungu wangu sijawahi kuona.
Lakini wanasema wivu ni kiashiria mojawapo cha mapenzi. Hakuna mtu ambaye anamuonea wivu mtu ambaye hampendi.
Lakini pia mimi ni brand, ni mfanyakazi wa public kama hivyo Wasafi, kuna vitu I have to do. Nikirudi nyumbani fresh, you're my husband, but once niko kwenye zone yangu maarufu, I want him to leave me alone on that. Tena as a matter of fact, I want him to support me on that. Na asinionee hivyo kwa sababu mimi sio mwanamke wa wanaume wanaume. Mimi itakuwa ngumu kidogo kuniona leo nimeachika, kesho niko kwa mwanaume mwingine. Kwa sababu I take my time kuwa na mtu. You know, yeah.
Sema watu wengine walikuwa wanataki kwamba inawezekana Diva bwana akawa ana shida kwa sababu wanaamini katika vile unavyoviposti au maisha yako ya mitandao, pengine ndio unaishi hayo hayo na mume wako ndani.
Hayo hayo, ndio hayo hayo.
Walisema kwamba Diva atakuwa piki sijui na nini, ana gubu na nini na vile shabila zake akiongea kuhusu mahusiano, unajua bwana mwanamke ile fanya nini na nini.
Yaani tatizo. Gubu. Sasa nani anaonekana na matatizo? Mimi au yeye ambaye alikuwa attacked na watu wanawake waliopita? Yaani ingeonekana kila mtu ana matatizo. Mimi sijai kuolewa, this is my first marriage, right? Na nyumbani I'm doing everything as a wife natakiwa kufanya. Kwa hiyo kwenye kusema ku attack, mimi nilivyoona comments zilikuwa very positive about me, lakini negative about the guy kwa sababu tayari ndoa nyingine zilivunjika. Lakini yeye mwenyewe he really understands it. He is cool right now. Yaani tuko cool. Hata hapa ningempigia simu tuko cool. Yeah.
So hakuna talaka yote ambayo ishawahi kutoka katika ups and down.
Hapana, haijawahi hata kutoka. Hata ile siku nika single lady hakukuwa na talaka. Lakini kulikuwa na misunderstanding ambayo I was like, you know what, okay, man, I'm out. That's why I posted.
Okay, sawa.
Alafu mimi maisha yangu ya mtandao yako just like the way they are. Niko very open. I just want to live my life, you know? So ukianza kuni interact, I know what I'm doing. Yaani wewe siku nzima niko na wewe hata kwenye mtandao nisiishi. Ah.
Uongo.
Na itakuwa.
Sawa, pengine kuna watu walisema maybe wewe ni mshauri wa mahusiano, umeolewa ndoa yako ya kwanza, na tumeona sio Diamond tu, watu maarufu wengi walikuja, ulipongezwa, ndio kusema ni miongoni mwa watu ambao walipongezwa na East Africa kwa ujumla nzima. Kila mtu Diva anaolewa bwana, nani kamuoa, waka kamshawishi Diva katika mahusiano. Pengine ule ukubwa watu ukibeba harusi yako, ukipitia changamoto, hautaogopa kwamba ni move on na watu wataongea kitu gani?
Yani, let me tell you this, ndoa zote zina changamoto. Zote, hakuna ndoa ambayo ina changamoto, tutadanganyana I say. Kwa sababu haya ni maisha tunaishi every day. Kwa hiyo leo mna furaha, kesho kuna karaha. Yaani ndio maana kwenye kuapa ile taking of vow wanasema wakati unaapa kwamba ndio nakubali kuolewa, kuna for better for worse. Maana yake ni yale madhaifu pia yataingia, unakabiliana nayo vipi? That's how it works. Lakini ndoa zote zina matatizo. Unaweza ukachunguza hata rais wa nchi ukakuta ndoa yake na matatizo. Lakini what keeps these people together is love. Ndio maana wanasema love always wins.
Kwa nini unafikiri sometimes unapojaribu kuwashauri watu kupitia maisha yao binafsi unawagusa kwenye mshono and then wana panic, wanakuattack? Kuna haja ya kuendelea kuwafundisha watu, yani kuwarekebisha, kwa sababu wanakuattack kweli kweli. Unaweza ukapost post moja yenye maneno tu labda 50, lakini mtu anatuma essence ya story ambako anasema aliona Diva kaingia katika mtumba vibwengo hapa.
Wala mimi sasa ndo na enjoy wanapo attack vile, unaona jiwe limewapata.
Kuna kipindi nilikuwa najaribu kumweka sawa na mimi Kajala katika mahusiano aliyopitia, lakini ilikuwa nachukuliwa negative.
I'm very happy. As a matter of fact, nimefurahi sana kaachana ule Harmonize. Furahi sana sana.
Nilikuwa nang'ania kwamba huyu jamaa ana matatizo, hamtofika mbali. Just ulisema, watu wakasema pengine mdomo wa Diva bwana ulinena, unatabiri ya kwamba utapitia magumu, jamaa ana fake, so real guy na nini.
Unatabiri eh. Sinamjua No, I think pia he's young. Maana mimi naongeaga pande zote. I don't like him. Kuna vitu mimi mwenyewe kanifanyia, but he's young. Ni umri wake mdogo. Kuna kipindi atabadilika. But Kajala na yule, it was never the right couple. Alimwonyesha utupu, sijui mtoto, you know the story ilivyokuwa, and then you went back. Me, I even asked her, "Are you happy?" She told me like, "Yeah." Nikamwambia, "If you're happy, I'm happy for you." Na alivyoachana naye, I was like, "You know what, babe? If you're happy right now, happy for you. I support Kajala, love Kajala, but the guy, me, I don't like him at all." Yani sitakuwa mnafiki.
Okay, sawa. Na unavyoona kwa ulivyoongea wakati ule katika mahusiano na wakati huu hayupo katika mahusiano, naamini kwa uzoefu uliokuwa nao kufanya interview kwa muda mrefu sana, unajua kumsoma mtu kisaikolojia kwamba alikuwa na pretend, sasa hivi ndio ana furaha sana.
I think wanapendana.
Watu wawili.
Yes. Kiuwazi tu, I think wanapendana wote, ni mambo tu ya kidunia, lakini pia saa nyingine mapenzi hayatoshi, love is not enough, so kila mtu aende njia yake ambayo atafurahia zaidi. Yani that is what I see.
Unaamini pesa haina ushawishi wote, pengine zile ranges kuwa na ushawishi kumrudisha Kajala, and of course ushafanya interview ukasema kwamba unapenda pesa, pesa is everything, so pengine pesa za Harmonize zilimshawishi Kajala kurudiana katika ile mahusiano zile range, and of course kaondoka na range moja nasikia.
Sana napenda sana hela. I just heard ile range yake mwenyewe kainunua kwa hela yake.
So range ilitoka kwa Harmonize
No, I just heard ni hela yake ile.
kwa zile kaziacha.
Yeah. Na kama akipata mtu mwingine akimpa vingine, wewe Kajala, enjoy your life. Unajua maisha is all about being happy. That's what I believe. So I'm happy for her as long as she's happy. Tunamuona she's beautiful and enjoy life. I enjoy. Na huyo mwingine unayemtaja tumeona yuko na mtu mwingine ambaye ameachika, basi wa enjoy. Yeah.
So na yule binti watu wanadai kama anajaribu kujizalilisha katika mitandao ya kijamii kwa sababu El Bugatti bwana hajaongea chochote, anasema mimi naheshimu mwanamke yote, hata kama ile kuwa kimada wangu huko nyuma na muheshimu, lakini binti inaonekana kama anatafuta umaarufu hivi.
Hakuna asiyependa umaarufu. Naweza nikamtetea kwenye hiyo engo. Hakuna mtu asiyependa umaarufu wala kuutaka. So kama utamsaidia kwenye mambo yake mengine, aendelee kuutafuta. Unajua mimi sina tatizo na Rushaynah. Naona unakwepa jina. Sina tatizo na Rushaynah. I talked to her. I even asked her for interview. Akasema kwa sasa hivi siko tayari kufanya interview na mtu yoyote. Hatujui what really happened. Unajua hii ni ndoa eh. Ya ndoa tofauti kidogo na mahusiano. Na bado kisheria yule ni mume wake kisheria.
Hakuna talaka eh?
Talaka moja haihesabiki, inaitwa talaka rejea. Maana yake ni kwamba unaenda kujifunza utarudi, lakini yeye kaonyesha different life. Hajasema kama ana mahusiano na watu ambao unaona nao, lakini rumor has it kwamba Wana mahusiano mwenyewe, kuna sehemu nimewaona juzi usiku.
Ray, nili Hamo na Rushaynah wana mahusiano.
Sijasema wana mahusiano kwa sababu wenyewe hawajasema, lakini kuna sehemu mimi nimeona.
Na
Diva, hii kidogo tunataka tuiweke sawa kwa mwanamke ambaye ameolewa, sababu zinazomsababisha pia kuweza kuachika kwa haraka, kwa sababu tunaona ndoa yao ni changa kabisa, hata mwaka mmoja hivi.
Haina, yes.
Kwako wewe ukiwa kama mwalimu wa mahusiano, hii kwako
Kwanza mimi sio mwalimu wa mahusiano. Mimi I'm just a diva doing a relationship show. So I'm a love expert to that. Lakini kuna sababu ya yeye kufanya anavyofanya. Siwezi kuanza kuelezea vitu vingi. Yeye ni mtu mzima, anajua anachokifanya. Kwa hiyo sitaki kuingilia sana kwenye engo hizo. Mimi nampenda Haji Manara, I'm here for him, he's my brother. Lakini sielewi hasa ndani ya ndoa yao kulikuwa na nini kilichopelekea yule mwanamke kufanya anachokifanya. Ila nikipata nafasi kufanya na interview, ataongea tu. Atasema the reason ya, kwa sababu mtu huwezi kufanya vile, kuna sababu, unajua eh? Tusimhukumu like that. No one knows the other story. Unajua hajaongea na kisheria na professionalism, we need to balance the story. Watu wanamwataka tu, no one amekaa chini kumuuliza what happened, why are you doing this? Bado umepewa talaka moja, why unafanya hiki na hiki na hiki? Yaani kama una hasira, hasira imeletwa na nini? Kwa mimi I really want interview with her, na nikikaa naye I promise you ataongea.
Lakini Diva, imekuwa mapema sana yeye kuingia kwenye mahusiano mapya sasa hivi.
Hajasema kama yuko kwenye mahusiano. Sasa that's the thing, hizi ni rumors tu, story story. Mwenyewe nimewaona juzi usiku wawili sehemu, hawakuwa wamekumbatiana or anything, lakini hawaja confirm kwamba we are in a relationship. Hizi tu ni stories za umbea mpaka yeye mwenyewe confirm au yule mwingine naye confirm. For now hizi ni rumors tu. Yes.
Okay. Labda tumalizie na hile kwa sababu unaona shughuli kama inakaribia kufika fika level fulani hivi. Kuna kipindi ulimsaidia msanii mmoja, sijui kama naweza kumtaja jina, ambaye ni Nikili, usije ukastuka kidogo. Wasanii wako wengi ambao mwa support.
Sio yeye, wote wawili, Kili na Chidi.
Yeah, and of course hata wakati kwa Alikiba ulimtafutia Kili collaboration na Singer.
Singer na Brick and Lace Mayanda.
And of course, yeah. This time wametoka kule walipokuwa, natamani kufahamu still mnawasupport wadogo zako, mnawasiliana kwa namna yoyote ile, maana ulionyesha namna kwa support na ilisemekana wewe uliwatoa kwa Ali ukawapeleka kwa Hamo.
Hizo mambo za kutoka kwa Ali tuliongelea, lakini kwa sasa wao wenyewe wanafanya kazi kama wao, na hata walipokuwa kule waliishi maisha magumu kidogo sana, tena sio kidogo, lakini kwa sababu sio waongeaji hawako public to say it. Mpaka wametaka kutoka kwenye label, kulikuwa na mambo ambayo at some point as artists na mikataba waliosaini haikuwa favor kwa upande wao. So if they want my help, I'm here to help. Nitawasaidia. Yes, Kili naongea naye still.
Tumalize na hili hapa. Mdogo wako na Imani Nandy ana lebo, kesho tunaenda kumsikia msanii wake anasema wasanii wa kike, neno moja la kumtia nguvu na la kumkaribisha msanii mpya na Imani David hivi haepukike homa ya jiji bwana, usipopata wewe basi jirani yako ataipata tu, asitake atake asitake.
Nandy, she is a good artist. Ni artist ambaye anajitegemea, you know? Yeye kusupport wanawake into that, mimi nimefurahia alichokifanya, nampongeza sana for that. Na I think wasichana kama una talent, ameshatoa platform. So it's good for her.
Sawa, sisi tunakushukuru kwa muda wako.
Thank you.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.